Harakati ya wanamgambo wa Hezbollah kutokea Lebanon imetuma ndege takribani tatu kuelekea katika makazi ya kibinafsi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika mji wa pwani wa Kaisaria leo Jumamosi asubuhi. Vyombo vya habari kutokea Israel na Lebanon vimeripoti kuhusiana na tukio hilo. Ni ndege isiyokuwa na rubani ambayo mojawapo imefanikiwa kupenya bila kugunduliwa na mfumo wa anga wa Israel kama ilivyoonekana katika kipande cha video ambacho kimesambaa katika mitandao ya kijamii. Ripoti zinaeleza kuwa Netanyahu na mkewe hawakuwa nyumbani wakati tukio hilo lilipotokea. Msemaji wa familia ameviambia vyombo vya habari vya kimataifa. Hakuna majeruhi walioripotiwa katika tukio hilo. Kulingana na gazeti la Times of Israel, Netanyahu alitoa video kwenye mitandao ya kijamii kufuatia kulengwa kwa makazi yake na akabainisha kwa Kiingereza na kwa lugha ya Kiebrania kwamba hakuna kitakachomzuia, akiongeza kuwa Israel itashinda vita hivi.
Prime Minister, how is it going?
Well, 2 days ago, we took out Yahya Sinwar, the terrorist mastermind whose goons beheaded our men, raped our women, burnt babies alive. We took him out, and we're continuing our battle with Iran's other terrorist proxies. We're going to win this war.
So will something deter you?
No.
Na kama ilivyoripotiwa na kuonekana katika video ambayo imetoka katika mitandao ya kijamii, imeonyesha ndege isiyokuwa na rubani ya Hezbollah ikipita kando ya helikopta ya jeshi la Israel bila kutambuliwa, imesambaa katika mitandao ya kijamii. Kituo cha habari cha Lebanon cha Al Mayadeen kimelinukuu jeshi la Israeli likisema kuwa ndege tatu zisizokuwa na rubani ziliingia kutoka Lebanon hadi Haifa, huku ni mbili pekee tu ambazo ziligunduliwa na kunaswa. Hili ni tukio lingine la wanamgambo wa Hezbollah kutokea Lebanon kujaribu kuishambulia Israel, ikiwemo kuyalenga makazi ya kiongozi wa taifa hilo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu moja kwa moja. Na video hiyo ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii inaonekana kama hivi. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA. Hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zetu kiganjani mwako.